Yes bwana, inakuwaje? Mambo ni gani? Mambo ni vipi, ladies and gentlemen? Kama kawaida, mambo bado yanaendelea kunoga kwenye soka. Ni bonge moja la weekend, mechi zimeendelea kutikisa kila namna na kila timu imeendelea kupambana. Wana United, mambo ni gani? Mambo ni vipi bwana? Amna mashabiki ambao kwa sasa hivi wana furaha kama mashabiki wa Manchester United. By the way, Michael Carrick kuna namna kama amekuja kuongeza kitu kwenye kikosi cha United, yani watu wana furaha kinoma noma. Sasa tuachane na mastori ya huko mambele, bali tu stay na kile ambacho kinaendelea kwa upande wa mnyama baada ya kuweza kupata sare ya moko moko dhidi ya Petro Atletico de Luanda ugenini pale. Semaji la boli, semaji la soka, semaji la Simba Ahmed Ally akaamua kutoa neno kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea kwenye mchezo wa leo. Ahoua Anicet ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameweza kuiandikia Simba bao la kusawazisha na ubao kuweza kumaliza kwa 1-1. Sasa semaji Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika hivi: heshima ya mnyama imelindwa vyema hapa Angola, pamoja na kuwa tumekosa nafasi ya kufuzu kwenda robo fainali, lakini tunajivunia improvement ya kikosi chetu. Hakika kikosi chetu kinatia matumaini makubwa kwenye mashindano yaliyosalia mbele yetu. Tulianza vibaya mashindano haya, lakini tunamaliza vizuri, hasa baada ya kufanyia kazi mapungufu yaliyokuwepo. Ombi langu kwa wanasimba, tuwe watulivu hivi sasa, tuipe timu tulivu iendelee kujengeka na kuimarika. Tunayo nafasi ya kufanya vizuri kwenye mashindano yaliyobaki mbele yetu. Mnyama is back. Unajua ile mnyama is back, ndivyo ameweza kumaliza semaji Ahmed Ally. So kuna namna kama anawaambia mashabiki wa Simba kwamba kuna namna kitu kimeweza kubadilika. So nikapita kwenye comment nikaona semaji, hakuna kazi ngumu kama kutufariji mashabiki wa makolo nyakati hizi. Huyo ni mtu ambaye ameweza kuandika hivyo. Kuongea sana ndo uache. Like za Aura Magic hapa, tukutane mwakani. Muda mwingine ni bora kunyamaza tu. I say haya, tupambanie makombe ya ndani sasa. Timu tunayo na tunatamanayo. Mimi ni Simba. Haya matumaini ya mwaka wa saa 5 semaji, au safari ya matumaini haina mwisho. Mwingine akaja kuandika huyu ni Kaivoa pale Yanga, shabiki wa kindakinaki wa Yanga ameandika uzuri wewe ukosagi maneno haya, tungefungwa tatu baada ungekuja na waraka au kute Simba ndo timu ya mpira, sio timu ya mpira tena, ila watu wanashangilia. Hiyo ni comment ya mtu mwingine. Huyu akaja kuandika Simba ongezeni wachezaji watano wenye quality kama Luemba, makombe yote ya ndani tunabeba, tukirudi msimu ujao huko kimataifa basi watatukuta nusu fainali au fainali kabisa. Yule Luemba ni mali. Una gundu mno semaji letu, yaani wewe ndio chanzo cha Simba kukosa makombe mfululizo. Heshima gani sasa wakati mpo mkiani? Kocha aache uoga, amesajili watu wa maana, anatakiwa watumie kuanzia sasa hivi. Kwa nini ana kigugumizi? So comment nyingi na kila mmoja amekuwa akiandika maoni yake, lakini kubwa zaidi tumeona kile ambacho Simba imeweza kukifanya katika mchezo huu ambao umeweza kutamatika kwa sare ya moko moko. By the way, tusubiri tuone ni kitu gani ambacho atakuja kukifanya kwenye mechi mbalimbali za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, kama kuna mwendelezo ama ndo kile ambacho tunakiita nchecheme nchecheme kwenye mashindano mbalimbali ambayo Simba inaendelea kupambana. Minute official PMTZ underscore, let's go tukatazame kile ambacho klabu ya Dar es Young Africans inaenda kukifanya. Ngoja nikusogezee kikosi cha mtani wake, kikosi cha wananchi, tujue ni kwa namna gani ambavyo na wao wameweza kujipanga kuhakikisha kocha mtu mzima nani Pedro Goncalves ameweza kufanya makubwa. By the way, Djigui Diarra anasimama pale langoni, kuna Dickson Job, Hussein Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, Baka Mwamnyeto, Damaro, Maxi Mpia Nzengeli, Duke Abuya, Depu Pacome Zouzoua pamoja na Allan Okello. Kwenye substitution kuna Masalanga, Isra Boka, kuna Asinki Mudathir Yahya, Lasin Edmund Dube pamoja na Mzize. Ufafanuzi zaidi nitakuja kusogezea kwenye kile ambacho kipo, lakini pia nitakusogezea kile ambacho kimefanyika kwa Mohamed Hussein pamoja na Chadrack Boka. Till next time, usiache kuweza kusubscribe lakini pia kugusa alama kengele. You feel me? Mimi ni Official PM.